Tumejua mambo ya gharama ya maisha sasa, bei najua imepanda juu kabisa, wananchi wanaumia, sio? Bei ya unga iko juu, bei ya unga iko juu, bei ya mafuta iko juu, sio? Bei ya sukari iko juu, sio? Tutateremsha mara moja ndani ya siku 100 tukianza, bei hiyo itarudi chini, sawa? Bei ya unga itarudi chini, sitarudi chini, eh? Tunajua changamoto ambayo imekwako, ili vita inapigaka kule Ukraine na vile vile ukosefu ya bei chakula katika soko ya ulimwengu ndio imefanya hiyo yafanyika, lakini sisi tuko na mbinu na suluhisho ya kurusha gharama ya maisha chini ili wananchi wa kidogo wapate afueni. Sawa sawa, unaona vizuri. Unajua jamaa anasema ati yeye atafanya hii, ataleta mahindi kutoka nje. Waswahili wanasema ati nyani haoni kundule. Mwaka wa 2009 tulikuwa na ukosefu ya mahindi katika taifa letu hapa. Bei ya unga ilipanda juu zaidi. Tukaitisha mahindi kutoka ng'ambo, Afrika Kusini. Ilikuja hapa, mimi ndio nilisimamia hiyo, manake nilikuwa waziri mkuu. Mahindi ilikuja ikapeleka katika store ya NCPB, National Cereals Board. Tukasema hii mahindi katika cabinet, Kibaki akiwa pale, hii mahindi iuzwe kwa makampuni ya kusaga mahindi kwa bei ya chini, ili bei ya unga irudi chini. Tukasema iwe shilingi 1,600 kwa gunia, kawa namna hiyo. Lakini waziri wa kilimo wakati yule akasimamisha KNCPB isiuze mahindi kwa kampuni ya kusaga mahindi. Yeye mwenyewe akawa anapeana cheti kwa marafiki yake, wanakwenda kuchukua mahindi pale 1,500 kwa gunia, baadaye wao wanauzia kwa kampuni ya kusaga kwa 2,800. Bei ya unga ikapanda juu zaidi. Tukaweka tume ifanye uchunguzi. Hiyo tume ilifanya uchunguzi ikapata ya kwamba waziri wa kilimo ndiye alikuwa amesimamisha hiyo na akapea na marafiki yake, bei ya mahindi ikapanda juu zaidi. Huyo waziri wa kilimo alikuwa anaitwa Bwana William Samoei Ruto. Mimi nilimfuta kazi, Kibaki akarudisha yeye. Akamwonea huruma. Si mnajua hiyo? Unajua hiyo? Kwa hivyo bwana ufisadi katika taifa letu ni nani? Ni nani? Ni nani? Tumesema yeye is a part of the problem. He cannot be a part of the solution.